So guys, manze, last week tumekuwa na very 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 bad week. Watu wangu wa Portugal, watu wangu wa Brazil, watu wangu wa Egypt, watu wangu wa Croatia manze. And it was the last dance for the legends. Modric, Cristiano Ronaldo, Neymar, Mohamed Salah. Manze, hao wasi wameenda manze. Na sasa tuko quarter finals ya the World Cup. Na timu yangu bado niko nayo ni strong. France. Ulipata timu Mint?
Chelsea.
Director, hii jezi yako inachanganya.
Hiyo ni mbaya.
Ona, Mint, hii shati imeandikwa World Champion, si World, si haiko World Cup.
Wa.
Tunaweza translate to World Cup.
Hii hawa iko World Cup. Sawa? Hawa ni World.
Haaland ako.
Mint umetusumbua na World Cup.
Timu yenye Haaland ako ndio niko.
Anafuata Haaland.
World Cup, World Cup ako ati World Cup. Haaland ako Norway.
Yes.
Na by the way, Norway walifunga 2-0.
Na ni nani aliscore?
Mimi Haaland manywele.
Ah, you know, you know.
Naona leo nashangaa umekuja na hii nywele ya Haaland hii.
Eh?
Unajua ako na hiyo ka ponytail fulani hivi.
You amenigawia kidogo.
Yes sir, yo my people, wagwan family, wagwan guys, mambo namna gani? Yes sir. It's all about the Grit on Grit podcast hapa ndani ya RCM Media, where unfiltered chatters never matter.
Never matter.
I'll be your host of the day, Hypeman Munjuramo kipenda MC Gen Z, Chris Brown wa Nairobi, alongside
It's your girl Minty, but you can always call me the coolest chick on the block.
on the block. Ai, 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 ai. Hiyo line la kwamba ametesa hii CBD. Ai.
You know, you know.
Ai, ila kwamba ametesa hii
Hiyo ukicompare na Chris Brown wa Kayole kidogo. You know.
Unajua inamaanisha chillest what? On the block. Bado bado hajatoka block.
Cheki hata, yani yenyewe ni wa Kayole.
Bado hajatoka block.
Kitu rahisi tu. Huyu hata hajui kutranslate, but anyway.
Oh guys, on the block, bado wako kwa block. Tuko na yeye huko Kayole, tuko na yeye huko Kayole. Yes, na leo all the way from the Eastlands, all the way from the East, watu wangu wa East, I have one of the biggest hype mans pale ndani, I have one of the biggest MCs all the way from the east side of Nairobi. Ladies and gentlemen, wapi kelele ya Hype Man Skiddo?
What up, what up, what up? What up, what up, what up, what up, guys? Thank you for the invite,
Aki Skido.
Ah, usiwezi
wajamaa.
Skido pole.
kuweka na hiyo.
Rada, nimedu?
Acha kwanza nikuambie, producer wetu amebant.
Nimedu?
Badala ya kuweka zile piu, ameweka vuvuzela.
Mbona? Ah, ni mbaya.
Enyewe tuko World Cup.
Ah, tuko World Cup, tuko World Cup.
Ni mbaya. Huu ni wa Portugal.
Na Portugal
Na amevaa
Eh.
wanaenda home.
jezi ya Chelsea.
Washaenda home. Au ni ma tunawaita, unajua magoat wamebaki. Sahii ni ma sheep walishaenda mtaa wanalima.
Sasa goat si ni Messi tu amebaki.
Eh, sisi ni wagoat.
You know.
You know? Haaland ni?
Sijui but ai, Haaland hata juu ya goat, whatever that is. Haaland ni Viking.
Dinosaur.
Okay.
Haaland is a Viking.
Okay.
You know.
Dinosaur.
Okay.
Dinosaur.
Karibu.
Thank you, thank you guys.
Hebu sema jiintroduce tena.
They call me MC Skiddo, the mic doctor. I'm pleased to be here.
Daktari. Karibu.
Asante sana tena.
Doctor, doctor, anadunga doctor.
Karibu doc.
Your ladies, doctor ako in the area.
Wachana na huyu.
Si ni wale wa kuinject.
Aya.
Unawahi nini?
Yeah, na wa inject.
Hata wewe ni team Munju.
Ah ah.
Unajua huyu ndio
Kazi yetu hii.
Yako hiyo hiyo ni yake. Si ni
Kazi zetu hizi.
Kazi yake ni electricity.
injecting, injecting, yeah.
Fire. Kishika,
Karibu sana.
Thank you.
Naona umepiga luku.
Sijavi.
Nasikianga
branding.
Sija
ati hype man atwangi digogos digaga.
Goggles.
niki
Chitibokos.
unajua watu wangi mbona ndio tuwasome vizuri. Tukiinject msituone.
Hey.
Ai.
Wa.
Skido, kuna shule ya kuhype. Kuna shule ya kuhype na ku MC, mnapeana lessons kama hizo. Kuna shule?
Iko.
Na malipo ni
Malipo. Hiyo labda nyuma ya tent nikupatie kale ka nini brochure.
Mali pamphlet.
brochure.
Brochure.
Umebeba?
Nimezibeba kadhaa.
Hebu tupe.
Ah, ah, ziko huko nyuma ya tent.
Unaona? Hype man ni waongo number 1, tumekushika.
Ah, we potential, we potential
Munju pia ni hype man. Munju
Si ni
ndio hauna.
pia
muongo.
Potential ndio hauna, ndio maana huwezi pewa.
acha nikwambie, usizoee uongoza huyu udhani ma hype man wote.
Nizako.
Huu ni muongo tunamjua.
For once nimepata mtu kwa podcast who is supporting me. This one. But anyway, welcome. Thank you for coming.
Yeah.
Unajua mnakuanga busy.
Yeah.
But hamkuangi busy mchana.
Pleasure sis. Usiku sako.
Mausiku sako.
Maybe mchana pia sometimes, but si sana.
Okay.
Yeah.
So how do you choose work to do and work not to do?
How do I choose?
Kuna not
In terms of gig.
In terms of gigs. Okay, inalingana na client. Na get. Akimeet vitu nadai, tutapiga mboka, but ikikuwa haiwezi pia itaweza. Naelewa.
Vitu nadai ni vitu kama gani zenye unasema ni aje, client jo manze jo hii na siwezi, hii nayo naweza?
Vitu haiwezi, like si obvious kuna rates. Tunaanzanga na rate card yako. Ukipea, kuna client ukipea rate card ataanza kubargain and that's your rate card. Ka for example rate card ya Nairobi si kama ya ukitoka nje ya Nairobi, una get? Ukitoka nje ya Nairobi tunasemanga inapanda, but Nairobi ina stay average, inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa inamatter na place unaenda, una get?
Okay.
Yeah.
Alright. Hizo ndio vitu mnaangaliaga.
Na vitu zingine mingi sana zenye siwezi mention.
Vitu kama accommodation, food, pombe.
Food,
Nasikia mnakunywa pombe ya sare mbaya.
Mbaya bro. Ukisikia kwanza manager akisikia leo MC anakuja na DJ wake, anajua hizo kwanza ni mzinga mbili. Na si mzinga hivi hivi bro.
Mzinga mbili.
You're the one who chooses.
Eh.
Nini?
So you can choose like Hennessy.
Si wewe ndo msa eh.
Oh, for real?
Yeah.
They don't give you like a price range?
Kuna penye wanapeana, kuna place Kuna place
Na penye hawapeani.
Wanakuambia-
wanapenda kujifanya mastar pia unakuwa star. Yeah.
Okay.
Depending tu na mahali tu penye.
Na place umeenda, una get?
Ehe.
Kuna mwenye atalia kuambia, "Ai, wewe buda ukipitisha do fulani jo mshahara."
Akate mshahara.
Akate juu kwa juu, una get?
Na ukiwambia utajiongezea?
Si sasa hiyo ndio sasa anamaanisha unajiongezea.
Oh, kwa sasa kweli ukata kwa mshahara. Okay.
Okay.
So it's either akate ama ujiongezee. Yeah.
So ulijipataje kwa hii job?
Kwa hii job it started long time ago.
Aya, tunapenda story.
Yeah, mi nilianza by the usanii kitambo nikiwa Sarakasi Dom. I was a dancer.
Edu.
Yeah, from class 3 nikaanza tu kupiga dancing, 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 dancing.
Sio.
So una get, so sisi tukiwa wadogo tulikuwa tuna dancing church.
Oh, okay.
Manze ukienda church Bro.
Kila msee alianzaga church wala.
Ah, tulikuwa tunaanzia church, una get?
Crazy.
Lazima ukuwe na roots, huwezi anza kwa street tu hivyo, una get? Juu obvious hizo time hapo back then vitu zilikuwa mob, hizo ma instrument kuziget zilikuwanga tu pale kwa church, una get? So hiyo training ndo mpate hall. Hakuna hall iko mtaani tuseme yenye mnaweza funguliwa, mna prefer muende kwa church. Na so kwa hiyo church itabidingi muiende Sunday, juu mkosa kwenda pia hiyo church Sunday hamtafunguliwa hiyo day.
Ah,
Siku mnakuja zoezi hamfunguliwi. Hamkujangi church, hatukuona mkiperform Sunday.
Church.
Okay, yeah, that makes sense though.
Yeah, it was like that. So si tulikuwa tunaenda.
Zee, but kuna churches ziko na hall. Wanapeana hall for the community.
So you see those halls, hizo halls zenye ziko hawatakupea kama ukuji church, hawakujui.
Yeah, you're not part of the church community.
Yeah, you're not part of them.
But kuna se uhaya.
So si hatuna hiyo do.
Sasa wako na do ya kuhire.
Si bado ni watoi, unacheki?
Class 3.
Si tunaenda pale hivyo, tuko na kwanza kaleka, tulikuwa na mode fulani by the way alikuwa anaitwa Kolo.
Big up to Kolo.
Big up Kolo by the way. Wa FBI mnamjua? Mnajua Kolo?
Eh, najua Kolo FBI.
Yeah. So alituanzisha hapo bado akajoin FBI and akaenda akaendanga. So ikafika at some point nikaingia high school nikajoin drama. So drama tulikuwa tunapiga modern dance mbaya.
Shule gani? Shule gani?
Mi by then nimesomea shule mob bro.
Ay, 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 ay. Yaani kila bana, MC lazima
Ai, mi nimesomea shule ngapi? Nimesomea shule tatu high school.
Juu ulikuwa mtoto mtukutu ama juu tu ulikuwa tourist?
Sikuwa mtoto mtukutu, usiongee hivyo.
Tourist.
Eh,
Tourist, tourist. Hiyo labda ilikuwa tourist.
Nilikuwa tourist, like
Ama walikuwa wana ball sana, so the parents wanted him to experience different schools.
No, I started in Ukwala Boys by the way.
Ooh?
Ukwala Boys iko Kisumu huko ndani. So Ukwala Boys unajua, form 1 nikapiga tu fit.
Eh, before umee kichwa.
Form 2. Ai,
Form 2 sasa ndio inakuwa blunder.
Nikamea. Jana kumea buda. Tala.
Hey, Machakos.
Tala Boys.
Wait, were you expelled or what happened? Because what do you mean?
No, ilikuwa suspension. Unajua mzae wangu jo ni mtu
Oh.
Suspension.
church manzee, hataki kuona mtoto wake ako home nini nini, ukiwa home ndo utaharibika. So aliona siwezi kamtaa siku 2 weeks, 3 weeks, akiona ai miutoka hivi shwa nakanga kejani siku 2.
So ashatafuta shule. Heri anunue uniform.
Ulikuwa umemsumbua.
Sawa.
Alikuwa ready.
So that school, eh? Alikuwa ready.
Alikuwa ready, alikuwa anagojea, alikuwa anagojea, alikuwa anagojea.
Unajua mzae wangu ni ule msee ameshikilia dini hivi.
Hey.
Eh? Alafu madhe ni msee alikuwa mkali though, lakini hakuwa anapenda maneno mob. Unaona? Alikuwa tu, "Wewe umefanya, mbona ulifanya hivi eh?" So tulikuwa tuna sympathize na madhe.
Ananyamaza.
Ikifika kwa buda msee, aya, aya, aya.
Blanda.
Buda hadi at some point, bro, day fulani ati nime skip opening day hivi ati nini, nimelala hivi kejani nasikia buda ameniletea masanse.
Shasha zinatembea. Hey, masanse.
Buda ngori.
Akuletee masanse kwa juu umeruka siku moja ya shule.
Mi nakwambia ushaikuwa haikuwa siku moja, ilikuwa siku 2. So siku ya kwanza alidhani naenda, sikuenda. Siku ya pili, ai, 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 akasema hii haiwezi.
Siku ya pili.
So si mi nimedoze, nimezoea, acha niamke ile masaa yangu ya saa 4. By the way, ilikuwa niende that day on the same day, but ile masaa mbaya. Mzae nani anataka nifike shule hiyo siku, na tunaenda na yeye sawa, na amekuja na masansi amewabeba, yani ameofa, "I will pay you guys tufikishe."
Kisha ukijana shule.
Wazazi. Wazazi mnatupitisha vitu gani hizi?
Sina kwambia mzae wangu, eh? He. Mi ni msee nililelewa na mzae, tuseme hakuwa mharsh sana pia, alikuwa pia at some point ni mfiti, ni mzee mnaweza kaa mcheke. Mi si ule msee nilikuwa ati nikiona buda yangu natoka mbio, zi, hapana. Bado alikuwa mpoa, bado ni mpoa. Although nilipotezanga madhe, but mzae bado wako.
Sorry. Pole.
So high school nikapiga modern dance, modern dance. Kufika nje, venye nitoka nje. So unajua nje ukishatoka, ile support ya mzae, ile support ya mzae ati yo pocket money shika hii 2,000 leo.
So umeach sasa.
Madhe sijui shika hii nini nini. Kwanza tulitokanga kama tumeingia short courses. Mi nikaambia mzae, mimi kabla nipige pige nataka kulearn beauty. So I went and did beauty.
Hata mimi nilifanya beauty kiwa ya kwanza.
Ai, mbaya.
Kosi ya kwanza nilifanya beauty, ungenipata BS hapo makucha.
Makucha una deal nazo mbaya. So mi hiyo ni kitu nimedo.
But it's a good course.
Yeah. So
Mi
Inashikilia.
nikafanyanga hiyo course.
nimetengeneza makucha, nini, pedicure, manicure, eyebrows. Kumbe tunavutana hizi kazi.
Tunavutana hizi mboka ni zetu, ndio maana we ni hype man.
Hizi kazi zinafutana, eh? Acha nisikie hii ni interesting.
Ubaya we ni muongo. Sasa unajua so after kupiga hiyo course sikuichukulia more serious, nikapiga ya dressing nini nini. Maliza nika keka kando. Kijana nikaambia mzae driving.
Ala, computer.
Piga driving. Nini nipiga driving hizo ma packages pia nikafanya. After kumaliza hizo zote hazikuwa bado zinaleta do at that point. So nikakaa chini nikajiuliza, ai, mi ni dancer. At that point Gudaman alikuwa ameshika mbaya.
Mbaya Gudaman.
So mi nilikuwa na watch clips za Gudaman, naziwatch, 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 naziwatch. At some point bado hakuna hiyo mboka, hakuna place tunaenda kuwipe kwa hizi gig za church. So from that point nikakuwa hype man.
Hiyo wakati gospel ndio ilikuwa ina come through.
Yeah? So nilikuwa naenda church hivi kama kuna hizo gigs kina Pozeo wamekam, kina nani, kina nachafua mbaya hadi wanasema, hey, ule
Jabidi.
Oh boys, eh.
boys ni mdeadly. Ule boys ni mdeadly. At some point nilikuwa na crew fulani, hiyo crew ikakam, tukachukuliwa na Hope Kid akiwa bado nini dancehall artist wa gospel, tukampigia kiasi.
Dancehall artist. Hatari sana.
Nikatoka hapo nikaingia Flamers, Young Flamers ya kina Zablon, kina Hypose.
Yo Zabu.
Sikukaa sana though.
From there nikaona, ah, hii kitu bado haileti do man.
Sa hiyo inamaanisha hiyo wakati hizo gig za church na hizo gig za kwenda huko hazikuwa zinaleta ganji.
Hakuna ganji, bro. Pale unaenda Bro, pale unaenda ujenge jina.
Mlikuwa mnapiga sare?
Oh, okay.
Una get?
Hiyo kitu ilikuwa mbaya.
So that people know you.
Yeah, Watu wakujue na hiyo kitu hakuna gig unasikia uko kwa posta, wanakupigia, wanakwambia nini, weekend fulani uko kwa hii posta, weekend ingine
Na hiyo kitu ilikuwa mbaya.
Na ni free.
uko kwa hii posta, weekend ingine, na ni free. I get.
Do you think kuna vile ili affect nini yako, career yako ya ukianza?
Mbaya. Mbaya.
In what terms?
'Cause most of them walikuwa wanajua like sikuwa na hiyo rate, wakuwa wananiona like msee naeza itisha do. Unaona? So at some point nikakuja nikaanza kudrop, nikaanza kuitwa tena gig zingine za church, but hapo unasikia, hey, wamekuita, wamekupiga thao 2, wamekuita
Church.
Thao 2, wanakwambia hiyo ni fair, wamekuita, wamekupiga thao 5. Church nishaenda nikalipwa pesa mingi ni Deli.
Deliverance ya Umoja.
Deliverance ya Umoja. Hiyo ndo church nishaenda wakanipiga 11K.
But no, I think
Nili appreciate, walinipiga tu kabasha.
But no, I think
So una appreciate, unaishia, huwezi anza hapo ati yo nini nini, yeah.
So inamaanisha hizo event zote makanisa ziudu kuna kuwaga na budget inafaa kulipa hawa wasanii na kulipa hawa wasee.
Iko. Budget iko, lakini kama ule msee, maybe kuna msee anaitana, anajua ndalipa huyu, huyu na huyu.
So wanaikanyagia.
Wanakanyagia zingine, wanasema huyu nikimuita, huyu nikimuita, ule nikimuita atakam, ule anatakanga show off.
Corruption in the churches.
Ule nikimuita atakam na atakuja na dance crew. Unacheki? At some point unacheki bado kuna entrance kwa hizo show, si ati ni free. So mnakam, unapata wewe ndo unaingia, dance crew yako wanaambiwa mko wangapi? Mko wa 10, sawa, toeni pesa fulani. Bado una have to go kwa mfuko.
Oh, that's so crazy.
Sijui kama umepiga events za Calvary, ya Kayole.
Nimepiga Calvary, nimepiga hadi ile ya South B, the famous one, Mavuno.
So Hadi Mavuno, so Ya Buru.
Mavuno pia nimepiga. Ya Buru pale, yote nimepiga.
So hivyo ndio ilikuanga. Ukienda pale hivyo, we ni artist, uko kwa poster. Okay, uko na dancers. Sawa, dancers wakuwa in between nini.
They expect the dancers to also pay.
Yeah. So inakuanga hivi, sijui si mko you are group of how many, mko hivi, bas fanyeni hivi, leteni do fulani, una have kugo kwa pori tena, jua ndo uliwabeba,
That's instead of them paying.
Juu unataka kuperform, unataka kupiga show yako.
unawalipia, wanataka kuperform, na ukipiga show siwe ni hype man, you need your dance crew hapo hivyo kukuback, na get.
Damn.
So I think the industry hiyo wakati wa gospel was so bad.
So industry ikaenda hivyo, nikaanza sa kudrop, nikaanza kudrop, nikaanza kudrop.
Yeah.
So unaweza sema the church pia ina contribute kwa wasee kutoka church kukuja in this other side of the world.
Yeah, sana.
Definitely.
Juu kwanza church kuna criticism mingi, kama ujui, mingi sana bro. Utaingia hapo umepiga dai yako nini nini yako, mtu ako pale hivyo anasema ule kijana anakaa mwizi. What will you do?
Hata church yetu ishaintoa group.
So ukifeel seme aseme hivyo, bahati mbaya usikie, will you go back there?
Yeah.
You will not.
No, you won't.
You will never, in fact, huwezi. Yeah.
Sasa ukatoka sasa church, sasa umeona church.
Haya, nikaanza sa kudraw from church. Juu kwanza tudredi tumeanza kugrow, unaona hiyo time si kubwa hii design, tumeanza kugrow. Pastor pia ndo huyo ameshaanza kuniandama, kijana yangu, nyoa hizi vitu.
Na venye zinakuanga tubaya ukianza.
Ah, yeah. In fact nilinyoa at some point, alinisukuma sheskia, anakwambia nini, ukinyoa hizi vitu nakupatia 10,000, wala unaenda unanyoa, anakama anakupea, si ndio?
Na anakupea? Eh.
Churches again. Ai.
Mi nakwambia huo pasi wangu alikuwa ananifanyia majambos na and ukikosa kunyoa, mi nakwambia Sunday kwa church lazima uaibishwe,
Ni wewe top.
Damn.
lazima. Kwanza unajua alikuwa anangoja saa hiyo time ya performance, juu lazima mperform.
Eh.
Si mlishindwa kwanza kama ni
Interchurches.
si interchurches, tuseme holidays, watoi wa chuo wote wanajuanga pale hivyo kuna dance classes, so wote from seme kitu kama Thursday wanadai kukamingia from saa 8 mko tu hapo, but kama mwendangi church bana, mtapewa hiyo chance ya zoezi.
Yeah. Zoezi.
Hamwezi.
At some point nakwambia ilikuwa inakuwa mbaya design, eh?
Hamwezi.
Ati juu fulani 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 wajamuona. Siku sasa tunakuja zoezi, ile base ya nini ifunguliwi.
Ah, ile controller, ile base ya control.
Unajua,
Whoa.
Wazee, church imetufanya mbaya siku mingi.
eh?
Kwa church kuna ile place wanaekaga mashini,
Hiyo siku ay, ay, ay.
Mixer, whatever.
mixer.
Haifunguliwi.
So kuna siku ati ifunguliagwi.
So nyi mmekuja tu.
So mkikama hiyo siku mna practice na simu, na unajua venye it's hard ku practice na simu, mko watu kama like
Yeah.
Wow, crazy.
15 20, eh? Instructor ako huko mbele is very hard. So tuka go through that hiyo yote, but tuka thank to God bado.
So sasa
Hadi
So,
umetoka sasa
tukatoka
yeah,
church, sasa
church.
how did you tell us about the shift?
ulitransit aje?
So the shift, like, so si church imeanza kubo pasia na kuandama unyoe.
Church imeanza kubo.
Mi sinakwambia fact.
You go. Yeah.
So mimi, to me, si ati sipendi God, unaona, napenda God sana, lakini hao wasee vitu wananifanyia nashindwa hawa ni watu wa Mungu kweli? Naanza ku withdraw from them, una get?
True.
At some point nikaanza kosa kuenda church Sunday moja, Sunday ya
Ya pili.
Mbili.
pili, one month.
Inge inaruka.
Mwaka. Miaka.
Lakini this year tu ndo sijaenda, sijakanyaga church walai.
Last year ulienda?
Last year at least niliendaenda.
Munju, when was the last time you went to church?
Last week.
Kwa MC.
Ah.
Kwenda tu. Wow, that's nice.
Hiyo swali ni deadly.
Me, I do go to church sana.
Hey.
Which church?
Catholic.
Okay, ndio maana.
But nimetoka PCEA. PCEA tangu watupangishe line tuchange shamba.
Ndio maana.
Ai!
Shamba ya nini?
Ya kanisa, ati kanisa ibuy shamba. Ai!
By the way,
Ati wajenge sijui pa. Oh, niliambia madhe, mami, hiyo kanisa yako sitaki.
mi nishaenda church fulani, tulienda tu like best yangu ameniinvite church base. Tumeenda church, tumefika church, hiyo session yote imeisha. Tumeingia session sasa ya kuchangia pasta apate gari.
Thank you. Hiyo ni PCEA.
Eh? Mi nakwambia mnachanga, eh?
Na AIG na KAG.
Mnachanga, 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 mnachanga.
Watu tunachanga manze. Kwanza hiyo church onekaga nini hivi? Ati watu wa Donholm, watu wa Donholm, watu wa Donholm phase 1, Donholm phase 2, Donholm Umoja.
In fact alibaiwa. Those phase 3.
Really?
Yeah.
Ah, hivyo ndo zinaekagwa.
Wewe kwani uendangi church?
Sasa sikia kitu lilibo.
Walai.
Aya, si mtaa yako ni Donholm phase 1. Sasa si ule kashia anakuja anapiga tally.
Eh.
Unasikia inawekwa kwa screen. Haya, wenye wameongoza kutoa pesa Donholm phase 1.
Phase one.
Sasa yenye iko ya mwisho.
Eh. Eh.
Mnasemewa. Haya, watu wa Donholm phase 1 nyinyi ndio mlikuwa wa mwisho na 20,000. Kichwa niliangalia kanisa hivi nikasema, yani
Lakini nikwambie, unajua mapasta huenda shule ama mjuangi?
Yeah.
wako shule.
Unajua huenda chuo. Hawa watu like mi sijui hawa watu wanakuangaje, wanajua kucheza na saikolojia kwanza madem gender kwanza wanacheza nao sana ni the
No, they tell you what number one ni gender. When they know ukitaka kunini dem, ukitaka kutoa dem kwa nini yake, kuwa tuna hiyo feeling. So anakuzia feeling.
Wanakuuzia feeling.
So akiuzia wamama feeling, wamama pia wanakuja huku nje wanajaribu kuvuta. Mbona wanaume ndio wanakaaga nyuma, wamama wakaa mbele?
So nikatoka church, bro.
Jibu hiyo kwanza cha kuruka.
Ndio wapitishe message usiku ama?
Wamama wanakanga mbele, unajua wamama wanawake.
No, si juu wana nini hiyo feeling, like ukiwa karibu utaipata haraka kuliko mimi ukiwa mbali.
Oh. Okay, according to me, Munju.
Eh.
Do you understand? Like I can kiss you ukiwa hapa karibu, uta feel the kiss, but ukiwa mbali you cannot feel the kiss.
Ah.
Okay.
So intention ya mapasta inakwanga gani we according to you?
Sikupata do na wazidi.
Mi najuanga wanawake,
Unafikiria hizo transfer upewa ati ni za kweli?
ladies wanakwanga wameshikilia dini sana kushinda wanaume, sijui mbona.
Mbona? Reason being, si hapa ukishaingia kwa feelings za mwanamke ni hivyo. Ukishamuonyesha ni aje, leo hujapata, kesho utapata.
Kesho utapata.
Kashaingia box.
Amen. Pasi amen.
Shaisikia pasta fulani akipreach, siwezi sitakuambia ni pasta mgani, lakini nishaisikia akipreach. Pasta anawapreachia tu do.
Do, message ni do.
Huyo ni Cushman, Pastor Cushman.
Nini nini shamba. Utapata gari, sijui utapata nyumba. You will need to kutoa, kutoa, kutoa. Sijui watu wanataka kupakwa mafuta wa kwanza nini. Wanaanzanga na thao. Watu wa thao.
Wanaanza kuuza products za kanisa, wanaanza kuuza tu products za kanisa. Mpaka juzi niliona mpaka wanauza handkerchief.
Bro, wanauza. Zinaenda bro.
You know there's a church I saw. You see the way like hizo boxes za kudonate, kudonate ama inaitwa nini? Kutithe, whatever. So si kitambo zilikuanga na tu ka space hivi you can put coins, notes, whatever. Wakatoa hiyo ya coins. So wameweka kashimo kanatoshana hivi. So you fold your note like this and then uweke. So kama uko na coins ati you can't.
Huwezi tithe coin? How?
No, you know like even the way kids like ukiwa mdogo ulikuwa unapewa like 20 bob hivyo hivyo.
Unapewa pewa 5 bob, shikaenda.
Tithe inakuanga
Hiyo ni church gani?
So now if you're a baby, not tithe, inaitwa nini? Offering.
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 Eh, sadaka.
Oh.
Hiyo kuna offering, tithe na thanksgiving.
Ah, ni mingi sana. It should be one thing. Why do we have all these things?
Because it's church.
Na God alipenda kitu moja tu, offering.
I don't understand. Ndio unapatanga pastor kona Prado, kona mansion, ana preach Kayole, anaishi Runda West.
But
Like it doesn't even make
Sasa kuna church kwa hapo ukienda kupiga hiyo kona ya Kayole. Nako church ya ule pastor.
sijui
Sadaka inaendeago na GSU, nini G4S.
wapi kwa Manyuru.
Inaitwaje kwa Manyuru. Bo!
The guy, why are you saying that?
Mimi nakwambia G4S na zinaendeaga hapo. Unajua mimi nilishaipita kuna kuwa na jam.
like he's collecting that much money.
Matatu for travelers zinakuwa zinajaa hapo hivi. Kuna kwa hadi na jam kuingia church.
Kuingia.
Na sasa hiyo wafuasi wanateseka.
Kuna sijui tent 1 2 3 4.
Wapasa wametoka wapi? Matopeni huko Kayole huko chini kabisa. Na huyu jamaa
But mi naonanga ni mind game.
ni mind game.
Ni mind game wanachezanga.
Okay. Sasa tena ama pastor wana
So I decided to leave church.
Yes, ebu let's leave the church.
Nikatoka church, nikasema, ah, si bado niko na Mungu wangu.
Yeah, let's leave the church.
I'm still living. I can still pray for myself. Maybe naweza patana na orphan pale nimpatie, sio bado nimetithe ama nimetoa offering, una get.
Yes, actually you're the best.
So si mi nikaanza kupiga gigs za club. So nikipiga gigs,
So ulitoka tu church mpaka club direct ama there was something ili happen?
walai.
Na hiyo gig ya kwanza club ulipata aje from the church?
Yo. So ulikuenda club ukiwa church.
So sikuwa naenda club bro. Nikiwa naenda church bado nilikuwa napiganga ma weddings.
Wedding na club kwani ni same?
Nikiwa napiga church.
After party mami.
So si unajua ukiwa church si kuna wale niko na kawedo fulani, una get.
Yeah, unaweza come.
Ah, si walipagi.
So hiyo si part of church, hiyo ni outside, unalipwa kivyako nini nini.
Hiyo ni sasa gig yako.
From there nikapatana na msee fulani wa inaitangwa entertainment fulani inaitwa aje. Nikikumbuka nitakushow. So venye nilimeet akanilure into club. When niliingia club,
What do you mean akakulure?
Sasa ati huko nataka, ati sasa
as in
Eh, ati alikuconvince.
huko na ati sitaki, sitaki,
aliniconvince, sasa una get.
I don't beg
ati sitaki,
Ushaisikia ile
me.
sitaki mimi.
design ya ai, mi ni mtu wa church, sijaienda club, lakini ai, lakini ananiambia, unajua
Eh, lakini unataka endelee kukuambia tu pesa.
Kuna do.
ananiambia kuna do. Hadi akaniambia the first time ukikam nitakupiga 10K. Nikamuuliza how many hours? Akaniambia unacheza kuanzia saa 6 hadi kitu saa, ukienda sana saa 9 ama saa 10. Nikajiita kwa mkutano, ngiri 10. Nikajiita kwa mkutano kwa akili tu hapo, bado tuko na yeye hapo. But siongei na yeye, niko zitu zile za bado sidai, lakini ai. Kamwambia acha nifikirie nitakushow. I get.
It was that hard for you to accept?
Yeah, it was that hard.
Oh.
Hey.
So that was the first time niliingianga Club Billionaires.
Uliofariwa 10K gig ya kwanza, wow.
Hiyo ndo the first time niliingia Club Billionaires.
Club Billionaires.
Eh, ulianza na billionaires.
Yeah.
Wow.
But nilienda hapo ni five star. Unajua Five Star Entertainment? Kuna entertainment fulani
Ile ya VJ Jones.
Oh, producer anajua.
yeah.
Ile ya VJ Jones.
Si hiyo.
Si
Kuna Five Star Entertainment.
Oh, hiyo ni superstar.
Five Star.
Ya VJ Jones ni superstar.
yeah, anasema five star.
So Five Star yeye akishakulure inakuwa kama management.
Five star ni nani?
Management yako. Sawa na kumanage. Wewe ni kupiga tu magig. But tena ikakam, nikapiga piga ikakam nikaona ai, Jamaa bado ai, ai,
Wanakula sana.
Bado hauko penye unataka.
ai, hapana azi.
Nini ilikuwa inafanya feel huko vile unataka na this is a new thing unapata na unapata more exposure?
But ni new thing though. Naona pale kuna dictatorship ukiwa ndani ya management fulani, inalingana ni nani
Yeah.
You don't work on your own terms.
anakumanage, una get? You don't work on your own terms. Huwezi enda mahali kama ajui.
Of which
Akikutaka this time lazima ukue.
You have to show up, yeah.
It doesn't matter penye uko.
that's ulikuwa umesign for that, so unafaa comply.
Sikuwa nimesign bado.
Hakuwa amesign.
Alikuita tu hivyo.
Hiyo sasa ndo uzuri, bro. Sikuwa nimesign. Ningekuwa nimesign kungekuwa na penalty ya kutoka. Inakuanga, una get? But at some point penye ilifika aka notice, ah, so nilikuwa nalitoa hizo mapepa, namwambia bado siko ready kusign, unaget? Juu bado ilikuwa hard pale, sipati vibe nataka. So I started, kuna beste yangu fulani anaitwa DJ Akidas, big up to him.
DJ Akidas wagwan.
Nikamwomba gig. After Billionaires I went to Crodaddies.
Crodaddies.
Kwa fedha. So piga piga fedha, bado sikuwa nalipwa fiti. Hiyo ilikuwa kushika ground nizoe club. Piga fedha, so nikazoea club, bro. So I met some DJs. So ulipata like hii wiki unaenda place fulani, hii wiki unaenda place fulani, hii wiki unaenda place fulani.
Kazoea.
Nikazoea, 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 then nikakuwa better, better, better. So hiyo ndo tunakula siku hizi, but bado kuna side hustles mingi ikikosekana bado tunapiga.
For example?
Example ya side hustle?
Ama ni forex?
Mi sipigi forex.
Ah. Na confirm tu.
Tulia, relax.
Na confirm. Najua you never know.
Easy, easy, easy.
Naweza kuwa nataka orientation.
Sasa hivi.
Tunapiganga interior designing.
Oh, nice.
Yeah.
Okay.
Tunapiganga vitu kama fitting, hizo wardrobes, nini nini, tiling za nyumba, design za rangi, yeah.
Yeah, that's very nice.
So hiyo ukinipata nimechafuka mahali, bro, usini niko
Uko wera.
Sijaribu kuuliza korera.
mboka. Eh.
So mi nataka kujua mshahara yako ya kwanza kabisa, ile 10K ulikataa. Ya gig yako ya kwanza ilikuwa how much?
10K ulikataa?
Ya gig yangu ya kwanza kwanza.
Si alikataa, alisema yes, sasa tuko kwa club scene.
Gig kama si ya church.
Sasa kwa ya saizi uko hapo, hapo ndo unapiga sana.
Kwa club. Oh.
Yeah.
Ndo yangu fiti ya kwanza ya kwanza yenye nishaishika. Shaipiga kaso.
Kaso.
Hey. Hey.
Ya kwanza.
Kaso, eh.
That's nice.
Alafu ulifanya nini hiyo so? What was the first thing you did?
Vitu mob sana. My mom was alive, so I had to give some to her
Yeah.
Ah, nice.
first of all. That time. Tumia mzae pia yake kidogo. Alikuwa mrazi.
Lazima umfinyie ya macho ndio asione ashuku unakuwaga Nairobi gani?
Asione kwa Nairobi gani. Na zingine tu vitu zangu tu dogo dogo, then nikafungua. By the way, I had a, ni venye nilifunga na hiyo do nilifunguanga kanini ka beauty parlor kadogo.
Ah, ukaendelesha ile nini.
Nilikuwa natengeneza warembo manails hapo 2020. Ai bro, mi sikusota 2020, I was good.
Wakati wa COVID.
Ai, ai, ai.
Watu wakiteseka huko
Wajua wasupa lazima wakuwe warembo.
Lazima.
Hata kama hawaendi pahali.
Wallahi lazima aweke lashes, sawa, lazima ashukwe udem.
Yeah.
Kucha lazima zikae smart. So 2020 it was fine for me.
Na hiyo wakati ulikuwa unapata gigs zilikuwa zina come through ama sahii ulibaki sasa umefanya the side hustle?
2020 2020 nilikuwa napiga, 2020 nilikuwa napata tu gigs za, unajua bado mi ni dancer.
Yeah.
Nilikuwa napiga ma video shoot tu.
Oh, video shoots peke yake.
Za mangoma, naenda shoot. Ten Balls, sijui kama umejua msanii, nilikuwa napiga naye sana sana.
Yeah.
Na wengine tu wengi.
Ah, nice. Na ni do gani ushaipewa mpaka ukasema azi hii sidai, wacha nipige sare, hata ili nipige sare. Kwanza ushaifanya job sare?
Mimi, inalingana nafanyia nani?
Eh.
Nishawahi.
Ushawahi? Na ndio ufanyie mtu sare
Maybe a friend.
our friend.
Hey.
Yeah, hata mimi naweza fanyia best yangu.
Naweza fanyia friend.
Naweza nifanyia free?
Wewe? Unalipa, siwezi kufanyia free.
Mi hata siwezi kuita.
Yeah, nishaipigia beste yangu gig fulani. Ilikuwa tu ya harusi. Ni msee tu beste yangu sana.
And do you think mtu akifanya kazi free inamloa ama inamfanya aende juu?
Kuna zenye zitakulower, kuna zenye zitakufanya uende juu.
For example?
Inalingana na mtu kwanza amekuita. Alafu example like unaweza enda hiyo place, maybe ulipwi, but mtu anaweza kuspot hapo hivyo akupige, aseme "Ai, ai, ai, ai."
But now you never know mahali unaweza spot. Yote hiyo place ingine unaweza enda na bado unaweza spot. You never know pahali mtu wako.
Sinasema hiyo place umeenda free. Unaweza enda free, unaget? But wase wako hapo, maybe huyo jamaa alikuwa ameinvite maybe msee mwingine ako na nini bigi bigi, unaget? Hivyo ndivyo wase humeet wase, naelewa? Kama mi niliendanga kwa club fulani nikameet DJ fulani. Huyo DJ akanipeleka club ingine big hata sijaienda, unaget? The same same place I met another person. Na unajua huyo DJ hiyo club big alinipeleka, nilikuwa na expect more, but akanipea less, unaget? But nikameet another person there, akanitoa out of Nairobi to Narok, unaget? So hivyo ndivyo mse utravel. You meet people who know people, yeah.
Networking.
Networking.
Now, do you think most of the artists hapa nje wanaogopa kunetwork, kujaribu kusecure their own brand?
Most of them wanaogopa. Most of them wanatakanga
Waapproachiwe.
waapproachiwe first of all. Mi believe na kutafuta.
Is that a bad thing?
It's not. But si lazima pia utafute.
What do you think?
Oh yeah, I think we had this debate the other time.
Lazima pia utafute, unaget?
When?
Huwezi kaa
With Rocky.
ati, ah, nimechill hapo, ule promoter anajuanga niko.
Oh, yeah.
Maybe ajui, maybe hata alipotezanga tenje, ananga namba yako, anatafutanga.
Anajua watu wengi sana, eh.
Anajua wase wengi. Mi like kuna gigs zingine mse hukwambia ndakupatia, anakwambia hivyo, anakaa like a month, unamtext tena, anakwambia yeah, nilisahau, hata nikupe date, unaget?
Nilisahau.
Yeah.
Hadi ana have kubook kwa tenje yake, anakutumia date, anakwambia hii date mark ni date ya, unaget?
So usipo follow up itaenda hivyo.
Usipo follow up bado inaendanga ikienda juu, bado kuna watu wengi wanataka hizi gigs. Sisi si peke yetu, unaona? Na bado unadai kuwa mbigi. At the end of the day unadai kukuwa kama niseme nani ndio mentor wako?
Wangu ni Ding Dong.
Mjurehe.
Ding Dong Rovers.
Ding Dong. Unadai kuwaje kama Ding Dong na utafuti gigs?
Ding Dong Rovers.
Kama utaki kutafuta gig, tafuta manager
Ah, kutafutia hizo gigs.
akutafutia hizo gigs.
So kupata manager nayo unafikiria ni rahisi?
Si rahisi, juu pia anataka kulipwa.
Anataka kulipwa ama anataka kukulia?
Si lazima kukulie pia,
So ni kukukulia ama ni kulipwa?
Anakurahisishia kazi.
but anakurahisishia hiyo kazi ya kutembea, oh, ama kupiga masimu, unaget?
Eh.
No, I think akurahisishi kazi, anakupackage. Mi nasema anakupackage.
Eh, of course anakupackage, but kwa hiyo packaging pia si ana make your work easier?
Yeah. Mi nakwambia
'Cause kazi yake main ni kukutafutia job.
hii industry you need a team.
You need a team.
You need a team, unaget?
So niandike kazi.
Uko sawa. Huyu ako sawa. By the way, huyu ako sawa.
Yeah, please.
Ako sawa, you need a
Minty ni mdeadly. Kwanza kutafuta hizo majob na nini?
Hey!
ako sawa.
PR.
Munju, kumbe unaweza sema kitu mzuri kunihusu.
PR.
Ay, yenyewe.
Kama ni ukweli ni
Thank
Ako sawa ma PR.
ukweli.
Ay.
Ni kitu nimeona, ni kitu najua, ni kitu nimeshuhudia.
Ay, thank you. Ay.
Niko na ushuhuda.
So unaona, juu
Eh.
Ya leo tu.
kuonekana you need a cameraman, unaget?
Yeah.
You need, sijui kuna wengine wanahitajingi mabouncer, sijui manini, driver.
Kuna unahitaji drive, unahitaji bouncer, unahitaji makeup artist, unahitaji stylist.
Nakwambia you need a lot of people in that group, as in tu ukianga ndio ika juu acha nikwambie kuna vitu zingine unafanyanga maybe huwezi jirecord, but ule cameraman wako si unamlipa, hiyo ndo job yake, unaget?
Si rahisi by the way. Ndio brand yako tu ikae tu deadly, eh.
Unapatanga most of these artists wenye wako na a team wenye wanatembea nao wanaonekana sana hadi kwa social medias, unaget? Juu ye si lazima ajifanyie, anafanyiwa, anapostiwa, anafanyiwa everything, yeah.
Na tunajua kuna wasanii kwa mtandao ni wa deadly lakini kwa ground landa.
Kwa ground.
Do you know that? Kuna ma DJ wa deadly hapo kwa kamera wape gig.
Yeah, I know. Waezi.
Hawezi. Scenario moja, najua kuna scenario moja ya DJ ashai kubo.
DJ Shine bo. Ule alikuwa Muhindi, alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa Muhindi ama ule alikuwa mzungu though. Tumepiga naye gig hapa nini
Mzungu.
Mzungu ule moja.
Narok.
Mzungu najua alikuwanga alchemist sana.
Anaitwa DJ Stevie
Ule wa Kaponiche.
Takushu.
M. Stevie something, Stevie M.
What happened? What happened?
You see, wewe unajua tu, wewe unajua kubalance crowd, venye tu balance. Kuna venye you start the show, mnaenda mkifika masaa fulani, mna build up.
Kibuild.
Kwanza mnaanzanga watu walewe, wakishalewa vizuri, you start building up the show. Watu sasa wajinice. So hiyo masaa ya kujinice manze, ai, hey manze, jo.
Akarudi nyuma. So ulifanya nini wewe kama the act of the night? Eh?
Si nilimshow.
Ulimwambia cheza chini, cheza chini, cheza chini. Na wapendi kuambiwa hivyo.
In English sasa itabidi nimemshow juu sasa unajua tuku akiniharibia sasa, si unajua show ni yangu.
Show ni yako. Akikuharibia? Eh.
Unaona sasa ukiwa na DJ na wewe ni MC, show inakuanga yako. Wewe ndo sasa ule promoter anakuangalia.
For real?
Yeah.
DJ na MC mke pamoja, show ni ya MC si ya DJ.
Show ni ya MC bro.
What do you mean?
What do I mean? Nani hupata tip mingi?
Ni tip kweli?
Wewe kwani upata, si wewe ni MC pia?
Friend.
No, interview si yangu.
Ama we kwani uoperate aje?
Interview ni yangu.
Tushaelewa.
Interview si yangu.
Tushajua.
Bro, acha nikwambie, most of the people they vibe with the MC.
Interview si yangu.
True.
Unaget? Most of them. Ndio maana unaweza pause hivi ngoma usikie crowd. Kama MC yako wataimba. Kama MC hayuko, they won't say anything, watakunyamazia.
Watacomplainia DJ.
Unaelewa?
Now who's the main act? Kama wataenda kucomplainia DJ.
Ni MC cause ana feel hiyo gap. You get it?
No, I think wanafaa wana pamoja.
Clearly don't get it.
But acha nikwambie, bila DJ hayuko.
MC hayuko. Eh.
Yeah.
But DJ anaweza fanya bila MC.
But bila MC, DJ yako.
Yeah.
Eh. So ndio nataka kujua what are you saying?
So nani celeb?
Eh?
DJ.
DJ.
So
Sisi tuko hapo tu, uko hapo tu baby.
nikupe example ya watu wawili.
Tu. Yeah.
Daffy na Gogo.
Okay.
Nani huleta mwingine kwa limelight sana?
Okay, ni Gogo.
Gogo.
Why?
Ni juu mi naweza jibu.
Hamwezi jibu, tulieni. Jibu basi. Why?
Eh?
Why?
Juu yeye ndio the face.
Bas.
He is the face.
Ukiwa pale kama MC, who is the face? You are the face.
Ah, sio kila saa kuna MC hata unaweza hata uzijua.
Bro, bro nikuulize.
Ushaenda na mtu mahali akakuuliza, by the way kulikuwa na MC?
Zi.
Mimi tushasikia kitu kama hiyo. There was an MC in the club, but when people are going home akakuuliza, "Eh buda, kulikuwa na MC kwa hiyo club?"
So hiyo labda kama umechoma.
But sasa hapo fault ni ya the MC. Hapo makosa ni ya MC.
Hapo makosa ni MC juu yeye ndiye amefanya hajanotisika lazima.
Hebu nikuulize, are there instances where you can request to have a certain DJ?
Yeah.
Oh, okay.
You can request to go with your DJ kama gig ni yako. Kama
So when you go with your DJ, you pay your DJ ama analipwa na huko?
so you see that budget yenye una create lazima akuwe included.
Kama as a package.
Incorporate. Okay, I understand.
Yeah. Una get
And which one do you prefer?
which one?
Do you prefer going with your own DJ?
No, si ati I prefer. Inalingana. Most of the DJ wenye nimefanya nao ni wenye napatanga na most of them wanakuanga sawa.
Oh, wako sawa.
Isipokuwa
Mwindi.
that one. Si ati namchukia, pia ako sawa, ni venye tu hiyo time hakunipeleka venye ningefaa.
Okay. Amkuelewana. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Okay. Upcoming hype man ndo wachapiaje?
Sijui sasa ni hype man.
Upcoming hype man.
Hype man or MCs.
Both of them.
All of them.
What's the difference between a hype man and an MC?
Hype man.
Isn't it the same?
Yes, they're not the same.
Iko.
Ebu tell me.
Very different.
School me, educate me.
Kuru sasa nitaanza kuongea kijaka hapa tu sahi. Okay. Nataka nikuwe kama Gaucho. Nianze kuambia wagonjwa wadungwe pancreas juice.
We.
Lakini fanyeni hivi.
Okay.
Okay. Difference ya hype MC na MC, MC Mido ni MC.
Aki sijui.
Yeye atokangi hapo kwa DJ. Unaget?
Okay.
Umeelewa? Munju Reh ni hype MC. Ye huenda hadi ana dance na wasee. Unaget? Huo ni hype man.
Oh, okay, I get it.
Ako na moves. Sa is hyping. Na bado ana MC.
You're hyping and you're MCing.
Yeah.
Oh, okay.
Ako na moves. So tuseme hype MC ni MC anaweza ambia crowd move like this, nini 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 nini. But MC ni ule kwa club ako tu constant amechill. Yeye ako na tu DJ hapo anacheza na fader. Yeah.
Okay. Makes sense. Unaona? Vitu, you see what I go through on set. Eh? Kila saa nafunika makosa ya huyu Munju Reh huyu.
Amemtext. Unaget?
Na ni madem tu.
Yeah. Yeah, so inakuanga hivyo.
Magyaldem.
Ah, but I get it.
Nasikia mnasumbuliwa na magyaldem mbaya.
Kina nani?
Ma hype man, mnasumbuliwa na magyaldem mbaya.
Mi niko na girl mmoja, so sisumbuani na
So you're a monogamist.
manzi.
Okay, congratulations.
Mi nimeoa.
Hey, walai, that's nice.
Umeoa? Hype Skiddo ameoa, guys.
Jo.
Munju does not believe in marriage. Munju, do you believe in marriage?
You do believe in marriage?
Yes, I 100% believe in marriage.
Labda ana confidence ya kuisema kwa kamera.
Oh, hataki kuchoma soko.
Hapana, Adam, wacha sasa nikushow, wacha nikushow.
Tushow.
Unajua God
Hatujui, tushow.
alitengeneza Eve Wambwegze.
Yeah.
Wa kwanza alikuwa aitwa nani? Director alikuwa aitwa nani?
Ah, hii story yako ni ya uongo.
Aitwa nani ule wa kwanza?
Me unless ulete evidence.
Ule msichana wa kwanza alitengenezwa na Adam, aitwa nani?
Si utuambie, sasa unatuuliza si hatujui.
Kama wewe hujui na story ni yako.
Ah, imepotea hii jina. Sawa.
Yet.
Lutif. So huyo alitengenezwa wa kwanza.
Yeah.
God akachekizi. Ah ah. Huyu wacha nimpe msee.
Okay.
Akaleta Adam. Akaona huyu dem sasa ndio akakuja kwa serpent.
Hawezi. Aha.
Huyu dem ndio akakuja akachange kwa serpent. Sasa wakati Adam alilala mara ya pili.
Hii ni Biblia gani? Ati wakati Adam alilala mara ya pili, ehe, sorry.
Walai.
Oh, hii alikuwa amesha creatiwa. Sasa wakati alilala sasa ndio God akaona amekuwa solo.
Oh. Mi niko na swali.
Ngoja, ngoja kwa kidogo. Sasa ndio akatoa ile mbavu.
Oh.
Akatengeneza Eve.
Eve. Oh.
Sawa. So huyu dem wa kwanza huyu aitwa atia.
Aligeuka serpent. Aitwaje?
Aitwa Jude.
Na ako kwa hii Biblia ya kawaida hii.
Nisaidie nione the first woman to be created.
Ngoja kwanza bro.
Ah, ngoja tulia tu.
Tulia.
Yes.
We believe you.
Okay, yes.
Shida ni hii story unajua ama uliambiwa?
Yeah, achana na AI.
Najua bro, acha nikuonyeshe evidence.
Ulikuwepo?
Wait, let me the first woman.
Ngoja.
The first
Oh, umeisikia hiyo?
Where is your pastor?
woman.
So basically you're trying to tell us
Si alisema director alituambia. Director ulimwambiaje?
Yes. Goja. The first one to be created. Let me tell you. Yes. Yes. Meto who? Meto Chodrian Eve. She lived around 150,000 to 200,000 years ago in Africa.
The first woman to be created.
Oh my God.
Yes.
Then
Unasikia kwanza jibu ni it depends on who you ask.
In Africa.
There are two main answers people given.
yako ni gani?
Kwanza unajua hii ni ile AI ya WhatsApp.
Tatu.
Yako ni ya WhatsApp.
Si ndio ya rahisi?
Hebu nione.
Hii ndio rahisi sasa.
This one.
Whatever, man. So basically you're trying to tell us men are naturally polygamists.
Yes. Yes, definitely.
Okay, congratulations.
Okay.
We hear you.
Yes, so men, nyinyi mko tu sawa.
Acha nikwambie kitu moja. Kitu iko ni ati madem hawezi to trust. Hiyo ni kitu iko.
Na sio umeoa.
Si nimeoa?
Tusikize.
But acha nikwambie. Anytime I'm outside, lazima overthink. Na get. May live with that.
They are naturally overthinkers.
Nimezoea. Nimezoea. Bro, akiona nimetoka nimeenda club,
So how does she handles you ukicome back?
lazima afikiri. Si lazima tu nikam kwake. So lazima tu nikam.
Bora umecome home.
Bora nimekam mtaa.
Yes guys, so bora umecome home. The main game ni bora umefika nyumbani.
Dem akicheat ni mbaya.
Yes. Ya mbaya.
Mwanaume akicheat ni bahati mbaya.
Sawa. Buda, hiyo ndio caption, hiyo ndio caption. Hebu rudia tena. Weka hiyo kitu.
Tuelewane. Si ndio?
Rudia tena wasikie, hii ndio caption yetu leo.
Dem akicheat ni mbaya.
Dem akicheat ni mbaya.
Mwanaume akicheat ni bahati mbaya.
Mwanaume akicheat ni bahati mbaya.
Eh.
Mama!
Sindio?
Minty.
Director, twende home.
Minty.
Twende home.
All right, the last one. Words za mwisho. Words za mwisho manze tukimalizia.
Okay, I just want to thank you guys
Yes, sir, yes, sir.
for the opportunity. By the way, I'm grateful. They call me MC Skiddo, the Mic Doctor. All social media handles unanipata tu pale as Hype Skiddo, Instagram, Hype Skiddo, Facebook, Hype Skiddo, Hype MC Skiddo, TikTok, and hizo place zingine zote MC Skiddo, sawa?
Hype Skiddo. Hype Skiddo.
Thank you guys. If you're trying to be an MC manze, kama umeanza down, don't lose hope. Hii kitu manze si rahisi na si ngumu. It's just the matter of time. Unaipea time, itakulipa. Utafeel too fine kwa industry. Thank you guys.
Yes, sir, yes, sir. Amekuwa man like Hype Skiddo. I've been your host of the day, Hypeman Munjura mkipenda MC Jenzi, the kiss to the ladies. Chris Brown wa hapa Africa, Nairobi CBD. Ilikuwa the Grit on Grit podcast where unfiltered chatters never matter.
Never matter.
Hapa ndani ya RCM Media alongside
It's been your girl Minty, aka the coolest chick on the block. Make sure you like, subscribe, share, hit the notification bell so that anytime we post, you may be notified. Bye.
Lende, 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 lende. Minty angekuwa Mkamba, sasa angekuwa na.